Bwana, Simba Sports Club leo wanashuka dimbani New Amaan Complex kuwavaa Mlandege katika fainali ya Kombe la Mapinduzi. Niko na mchambuzi hapa tuuangazie mchezo huu wa fainali. Msodoki, mambo vipi bwana?
Mambo fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, tunakwenda kushuhudia fainali leo ya Kombe la Mapinduzi. Ni fainali ya aina gani kwako kama mchambuzi?
Yes, kwangu mimi naichukulia ni miongoni mwa fainali bora sana, fainali kubwa ukizingatia kwamba inakutanisha watu kutoka sehemu mbili. Inamkutanisha Simba Sports Club kutoka bara, inamkutanisha huyu Mlandege kutoka Zanzibar. Huyu Mlandege ndio kipenzi cha Zanzibar. Tumeona katika mechi zake nyingi sana, ukiachana na Simba na Yanga, yeye ndio amekuwa mtu wa tatu kwa kujaza mashabiki. Yanga na Simba ndio walikuwa wanaongoza, timu ya pili kwa kujaza mashabiki ni hawa Mlandege. Nini maana kujaza mashabiki? Wanajaza mashabiki kwa sababu ndio kipenzi cha kule Zanzibar. Kwangu mimi ni fainali nzuri. Hawa Mlandege ndio mabingwa watetezi wa hili kombe. Msimu uliopita wanachukua, wanamfunga Singida United. Msimu huu fainali wanakutana na Simba. Wanakutana na Simba ambayo inahitaji hili kombe. Simba Sports Club hadi hivi tunavyoongea ashacheza fainali 9. Katika fainali 9 ameshinda 4, kapoteza fainali 5. Hii fainali yake ya 10 nayo Simba anaenda kuhitaji. Katika kampeni zake Simba msimu huu alikuwa ameshiriki kwenye makombe 6. Kombe la kwanza amechukua Ngao ya Jamii, amepoteza kombe la AFL African Football League. Kombe la tatu ambao analipigania ni hili la Mapinduzi, anataka liteka batini. Kwa hiyo kwangu mimi ni fainali kubwa, ni fainali yenye hadhi ya nyota 5. Wanaenda kupambana mabingwa wa huku Zanzibar na mabingwa wa huku Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi kubwa, ni mechi yenye mvuto, natamani kila mtu aende kuitazama.
Bwana, Mlandege katika mechi zao hatua ya makundi hawajashinda gemu hata moja ndani ya dakika 90. Wameshinda kwa penati. Unaiona nafasi ya Mlandege kutwaa kombe hili?
Yes, kabla hujazungumzia Mlandege kwenye swala zima la kutokufunga, nini maana yake? Maana yake kwamba wana safu nzuri ya ulinzi, ila wana safu hafifu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji ikiongozwa na mwana mdogo Idi Pina namba 7 mgongoni, amekuwa hana ubora wa hali ya juu. Msimu huu bado hajafunga, lakini ameassist. Ila kwangu mimi naamini ni formula ambayo anaingia nao mwalimu. Mwalimu wa Mlandege mara nyingi ameingia na game approach ya kuzuia. Mara nyingi amekuwa akiingia na game approach ya kutumia nguvu. Anatumia viungo wengi, anatumia mabeki wengi, kule mbele anamwacha Idi Pina peke yake akiwa na Zulula. Kwa mfumo wa aina hiyo, ina maana huyu mwalimu amejiamini katika hatua za penati. Na maana tumeona katika hatua za penati ameshinda mechi ya kwanza, anakuja anatoa kwa penati APR, ambao huyu APR ndio mbabe wa Yanga. Alimfunga Yanga 3-1. Kwangu mimi naona kabisa kuna system ambayo ipo katika Mlandege, wana nidhamu ya kujilinda. Kwa hiyo kwangu mimi kama wana nidhamu ya kujilinda, na hawa Simba wameonekana sio bora kwenye kufunga. Katika mechi zao mbili ya robo finali na nusu finali, Simba Sports Club anapata magoli kwa shida. Katika robo finali anafunga goli moja against Jamhuri, ambaye huyu Jamhuri katika mechi ya awali kabisa against watani wa jadi wa Simba Yanga Sports Club anafungwa goli 5. Katika mechi ya pili against Singida tumeona Simba Sports Club akipata shida kupata magoli, anafunga goli dakika ya 98 inayofungwa na Fabrice Wambangoma. Kwa hiyo kwangu mimi hawa wawili wote wanakutana wakiwa na matatizo. Huyu ana changamoto na huyu ana changamoto. Simba ana changamoto ya kuruhusu magoli, huyu Mlandege ana changamoto ya kutokufunga magoli. Kwa hiyo yoyote mmoja wapo ambaye atatumia udhaifu wa mpinzani wake vizuri anaenda kumwadhibu. Simba Sports Club inabidi atumie udhaifu wa Mlandege wa kutokufunga aende kumwadhibu. Hawa Mlandege inabidi watumie udhaifu wa Simba Sports Club wa kuruhusu magoli aende kumwadhibu.
Bila shaka Benchika atakuwa ameuangalia mchezo wa nusu fainali wa Mlandege. Unadhani kuelekea katika mchezo huu wa fainali Benchika afanye nini kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ili kutwaa kombe hili?
Kwangu mimi mwalimu Benchika, cha kwanza kabisa ni kuambia wachezaji waheshimu jezi ya Simba. Ukiachana na masuala ya ufundi, ukiachana na masuala ya mbinu, ushindi unapatikana kutokana na juhudi za wachezaji. Wachezaji kuheshimu mechi. Kuna msimu na kusimulia tu kisa kidogo, walikuwa wanacheza Man City pamoja na Man U. Kipindi cha kwanza Man City akawa amemfunga Man U goli 2-0, Man U ikiwa chini ya Jose Mourinho. Jose Mourinho dakika katika vyumba vya kubadilishia nguo kipindi cha kwanza anakaa dakika 15 mapumziko. Akawaambia wachezaji wake, mimi sina neno lolote, iheshimuni jezi ya Man U, waheshimuni mashabiki wa Man U, nendeni mkapambane. Kipindi cha pili Man U anaingia uwanjani, anafanya comeback, anashinda goli 3-2. Kwangu mimi hakuna kitu kizuri kama kuheshimu jezi ya Simba. Ukiheshimu jezi ya Simba unajua thamani yake. Wachezaji wote Tanzania hii ambao wapo timu nyingine, ndoto yao kubwa ya kwanza ni kucheza Simba na Yanga. Kwa hiyo cha kwanza kwangu mimi, wachezaji wa Simba Wakaheshimu jezi ya Simba. Cha pili, mwalimu Benchika inabidi awe na uchaguzi mzuri wa kikosi. Katika mechi against Singida United alipata changamoto. Aliingia na mfumo ambao wachezaji ni mfumo wa kwanza kutumia. Aliingia na viungo watatu, aliingia na Babacar Sarr, aliingia na Kanuti, aliingia na Fabrice Luamba Ngoma. Watu watatu juu, akacheza Baleke, akacheza Onana, akacheza Saido Ntibazonkiza. Ule mfumo ukampa shida ya kuibalance team kwenye namba. Timu ikawa na watu wengi katikati, mbele inapopata mpira inakuwa ni 2 against 6, 2 against 4. Hiyo 2 against 4 ilikuwa inamkuta Onana na Baleke zidi ya watu wanne wa Singida United, ambako kuna mkuta Morice Chukwu, Yusuf Kagoma, unamkuta Majidi Mangalo, unamkuta na Beano Kano. Kwangu mimi katika ule mfumo iliwapa sana Simba shida kwenda kuifungua safu ya ulinzi ya Singida United. Kwa hiyo mfumo huo Benchika hataki kuutumia. Mfumo mwingine ambao Benchika inabidi aingie nao ni huyu bwana mdogo Luis Jose Miquissone. Hawa watu wanapenda kutumia nguvu. Wazanzibari tumeona hata Jamhuri anapenda kutumia nguvu. Simba Sports Club ikikutana na mtu anayetumia nguvu inapata sana shida. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu anahitaji kuwa na wachezaji wagumu. Anahitaji kuwa na wachezaji ambao hizi purukushana anaziweza. Kwangu mimi kwa Simba sasa hivi miongoni mwa wachezaji ambao hizi purukushana anaziweza ni huyu Luis Jose Miquissone. Sasa hivi tumeona anajirudi, anafunga, ana assist, movement zake, energy imerudi. Miongoni mwa wachezaji ambao wakipata fursa katika mechi hii ya leo wataweza kwenda kumsaidia mwalimu Benchika. Kwa hiyo kwenye uwanja wa mazoezi Benchika atakuwa ashasoma Mlandege, amejua ubora wao uko wapi, amejua udhaifu wao uko wapi. Kwa hiyo kupitia kujua ubora na udhaifu alikuwa nao Mlandege, naamini kabisa ataenda kuanza na kikosi kizuri, ataenda kuanza na kikosi bora.
Ukizichukua timu hizi mbili, Simba Sports Club, Mlandege, kwa katika mzani moja, ipi timu bora kwa performance ambayo imeonyesha katika michezo iliyopita hatua ya makundi?
Yes, nikizichukua katika mzani kwangu mimi nasema Simba Sports Club ni timu bora, kwa sababu Simba katika hii hatua ya makundi ameshinda mechi mbili, amesale mechi moja against APR. Idadi ya kufunga magoli amefunga, performance yake imekuwa nzuri. Tukija katika hatua robo finali na nusu finali, Simba Sports Club ameshinda, amefunga, ameshinda mechi ya kwanza, mechi ya pili amesale. Huyu Mlandege amesale mechi zote. Kwa hiyo kiprofili na kimizani Simba Sports Club ameonyesha kuwa na ubavu mkubwa sana. Anafunga, ana process vizuri, na katika mechi ambazo amecheza hadi sasa hivi ashacheza mechi tano. Kwenye hizo mechi tano Simba Sports Club ametoa wachezaji watatu man of the match. Fabrice Luamba Ngoma amechukua mara mbili, golikipa Hussein Abeli amechukua mara moja. Kwa hiyo wachezaji wamekuwa wakijitoa, wachezaji wamekuwa wakijituma. Nikirudi kwenye swala lako, nikiweka katika mizani, Simba ameonyesha ubora kuliko Mlandege.
Mchezo uliopita wa nusu fainali Simba Sports Club, Ali Salim aligeuka kwa shujaa ndani ya klabu ya Simba. Unamuona leo akienda kuanza katika kikosi cha Simba kinachoanza leo?
Yes, asilimia za Ali Salim kuanza ni chache. Unajua msimu huu kwenye Mapinduzi Cup Simba Sports Club wamefanya rotation kubwa ya magolikipa. Hakuna golikipa alirudi langoni mara mbili. Mechi ya kwanza alidaka Ayub Lakred, mechi ya pili akadaka Ali Salim, mechi ya tatu akadaka Hussein Abeli ambako ndo alikuwa man of the match. Mechi ya nne akarudi Ayub Lakred dhidi ya Jamhuri, mechi ya tano against Singida akarudi Ali Salim, mechi ya sita naamini kwa 100% atadaka bwana mdogo Hussein Abeli. Hii rotation inafanya magolikipa kujifili. Unajua Simba ina michuano mingi sana. Sasa kama hata hii michuano ya Mapinduzi Cup usipopata fursa magolikipa ambao wapo chini, unakuwa unaonea, wanakuwa wanajisikia vibaya. Klabu bingwa wakose kudaka, ligi kuu wakose kudaka, hata hizi mechi za Mapinduzi Cup unakuwa watendei haki. Na kwangu mimi huyu Hussein Abeli alifanya vizuri sana, katoka man of the match. Kwa hiyo anahitaji kupewa fursa, akizidi kupewa fursa, akizidi kuaminika, na mimi ni golikipa mzuri sana. Ikitokea tatizo lolote Ayub Lakred au Ali Salim, Simba wanakuwa hawana hofu, wanajua wana kijana ambaye ataenda kulinda ile milingoti mitatu.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.